Jifunze kumtumaini Mungu ndio somo la leo. Hili ni somo la baraka sana, mimi mwenyewe najisikia ni la baraka sana. Jifunze kumtumaini Mungu, jifunze kumtumaini Mungu. Saidia chap chap kufungua Biblia yako, kitabu cha Daniel sura ya 6. Somo la leo, learn to trust God. Daniel sura ile ya 6 mstari wa 23. Nataka tufike hapo tusome kwa sauti moja. Daniel sura ile ya 6 mstari wa 23. Tufike hapo afu tusome kwa sauti moja. Daniel sura ile ya 6 mstari wa 23. Nataka tufike hapo afu tusome kwa sauti moja. Basi mfalme akafurahi sana, alafu akaamuru wamtoe Daniel katika lile tundu. Ndipo Daniel akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake. Maneno yanayofuata tusome kwa sauti kubwa, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Naomba wale ambao waifahamu hiyo story nielezee kidogo. Daniel, he was good and honest man, the man of integrity. Alikuwa ni mtu mzuri na alikuwa ni mtu mwadilifu. Nisikilizeni kwa makini. Huyu mtu ni picha ya mtu ambaye alikuwa anamjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wakati anaingia Babeli, wakati umetoka Yerusalemu, Israel, wameenda uhamishoni Babeli, extra biblical text, kuna vitu vimeandikwa ambavyo havijawekwa kwenye Biblia lakini vimeandikwa mahali. Wanasema kwamba alikuwa na miaka 15 kuelekea 18, kati ya 15 na 18 wakati anaenda Babeli. Kwa ameingia Babeli wakati mfalme Nebukadreza anasema wachaguliwe vijana ambao ni wa jamaa za kifalme ili waje kufundishwa elimu ya Ukaldayo, waandaliwe kwa ajili ya kusaidia majukumu ya ufalme wa Babeli. Wakati unachaguliwa alikuwa na, wanasema wakati anaingia pale Babeli na anakuwa miongoni mwa wale watu waliochaguliwa, angalau miaka yake ilikuwa 15 kuelekea 18. Alafu kwa unabii wa Yeremia ya kwamba wataenda kukaa Babeli miaka 70. Kwa hiyo maana yake Daniel alikaa Babeli miaka 70, 70 years. Alikaa kwenye ufalme wa Nebukadreza na alikuwa mtu mkuu kwa sababu alitafsiri ndoto ya Nebukadreza. Alikaa kwenye ufalme wa Belshaza na akawa msaada mwishoni wa maisha ya Belshaza. Na baada ya pale ndiye aliyetoa unabii ya kwamba ufalme unatoka kwako unaenda kwa Wamedi. Na tunamwona Dario Medi. Babeli ilidumu mpaka kwa Belshaza kwa sababu alikuwa ni mtoto wa Nebukadreza. Baada hapo Babeli ikavunjika ikaanza Umedi, na Dario alikuwa ni Medi. Sasa hii story ipo kwa Dario wakati uongozi wa Dario. Na baadaye tunaona ukisoma Daniel sura ya kwanza mstari wa mwisho tunaona alidumu mpaka kwa Koreshi. Hebu soma Daniel 1 mstari wa mwisho. 1 mstari wa mwisho. Ila usifunike sura 6. Mstari wa mwisho. Daniel sura ya kwanza mstari wa mwisho, mstari wa mwisho. Naomba nikusomee. Biblia inasema hivi, tena Daniel huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme nani? Koresh. Kwa hiyo alidumu falme 4. Nisikize kwa makini. Unajua nini maana ya mtu kuwa hitaji la falme 4 mfululizo? Hii inatupa kuona na inatupa kujua kwa uhakika kwamba Daniel alikuwa anamjua Mungu. Ni mmoja wa watu kwa Biblia ambao tunaona Mungu anawasema kwa kitabu cha Ezekiel sura 14 mstari wa 14. Anawasema ni mmoja wa watu ambao waliweka rekodi ya tofauti mbinguni. Nisikilize kwa makini leo. Kama kuna eneo nataka unisikiliza, nitaka unisikilize, naomba unisikilize hapa kwa sababu hapa ni pa muhimu sana. Sasa wakati wa mfalme Dario, nisikilizeni kwa makini. Belshaza ni mfalme ambaye aliwahi kufanya kajeuri fulani alipokunywa pombe. Ndio maana watu wanapaswa kwa makini sana na hizi pombe na maamuzi yanayofuata baada ya pombe. Alipolewa vizuri na wale wanawake zake na maafisa wake, akaagiza eti vikombe ambavyo vilikuwa vinatumika madhabahuni kule Yerusalemu kwenye hekalu la Mungu, eti waje wavinywe pombe. Wazo gani hilo?
Eti waje wavitumie kwenye pombe na wanawake zake. Kwa wakaletewa, wakaanza cheers, wanakunywa pombe na kutokana matusi hapo kidogo, na unaona mkono kaanza kuandika ukutani, mene mene tekeli na perezi. Na ndo akaja Daniel kumtafsiria. Na hata alipotaka kumpromote Daniel, Daniel ndoro yake ilimwambia hivi, jamaa anakufa leo hii hii usiku, usitaki hiyo promotion ya kwake. Hapo usiku ule alipokufa usiku ule, Daniel alimwambia maneno, alimwambia hivi, wewe Belshaza ulikuwepo wakati baba yako anapelekwa miaka 7 porini, uliona kwa macho ya nyama. Mungu alimuonya baba yako na akampeleka miaka 7 porini, akawa kama mnyama. Hilo tukio liliona, ila umejifanya umtambui Mungu, na angalia ufalme wako unaondolewa leo hii hii. Na usiku ule ule wakaja Wamedi wakampiga wakamuua, ndo akaingia Dario sasa. Sasa Dario alikuwa anajua historia ya Daniel. Alipokuja alikuja kama mtu mwenye adabu na nidhamu. Ndio maana akachagua watu 120 awaweke juu ya ufalme wake ili wamsaidie kuratibu mapato ya nchi. Mfalme asije akapata hasara, Biblia inasema. Na katika wale 120 akatafuta maafisa wengine watatu ili wawasimamie 120. 120 washughulike na watu na majimbo yaliyokuwa wakati ule, alafu watatu washughulike na wale 120. Na katika wale watatu mmoja akamchagua kuwa chief, kwa mkuu wa wote, kwa mkuu wa wale wawili, mkuu wa wale 120 na kwenye nchi nzima pia. Wale wakaanza kumwonea wivu kwamba amekuwa ni mtu bora, in fact ni mtu baada ya mfalme, wakamwonea wivu, ndo watengeneze skendo. Walivyosema tutafute skendo ya kumshtaki, wakasema Daniel, napenda translation ya Easy Translation nasema hivi, he was good and honest man. Na wao wanasema kwamba huyu ni mtu mzuri, muwazi na mwadilifu, hakuna kesi tunaweza tukaipata kwa habari ya Daniel. Wakasema sasa namna pekee ya kufanya ni kushughulika na masuala ya Mungu wake, kaguse kwa eneo la ushirika wake na Mungu. Ndo wakaenda kumtengenezea wakaenda kumshauri Dario atengeneze sheria. Hiyo sheria inasema hivi, watu wote kwenye ufalme wa Dario waombe kwa Dario ndani ya siku 30. Jaribu kufikiria, ndani ya siku 30 unamwomba mtu, unaomba kwa mtu siku 30. Unajua zinatosha kubadilisha maisha yako, kwa sababu target yao wanajua Daniel akiweza kumwomba Dario kwa siku 30, Mungu mtu manake. Yaani umuombe Dario afu anakutegemea. Hivi unajua nini maana ya kumwomba mtu anayekutegemea wewe? Anakutegemea wewe afu umuombe siku 30. Walijua kwamba akiweza kumuomba siku 30, akiweza kumuomba siku 30, tayari ubora alionao utakuwa umeishia hapo. Na tayari Mungu atakuwa amemwacha. Wakasema kwamba waombe siku 30. Walikuwa wana shida na miaka mingine, ila siku 30 tu. Walijua ndani ya siku 30. Na nisikilize, ndani ya siku 30 za kutokuomba na kuiabudu kazi, maisha yako yanavurugika. Kwa sababu wale jamaa walikuwa ni wa kiroho sana. Kwa sababu waliona siku 30 zinatosha kuvuruga standard alionayo Daniel. Siku 30 ni wiki 4 tu za kutokuja ibadani, zinatosha kumgeuza yule mtu na kumfanya akawa mwingine. Akawa ni mtu wa kidunia na matokeo yakaondoka kwenye maisha yake. 30 days. Bwana Darius, unajua watu wanapenda sifa. Viongozi wanapenda sifa. Sema, hey, hilo liko sawa kabisa. Waombe siku 30 kwangu. Wewe ni mtu mkubwa sana. Waombe kwako. Akatia muhuri. Biblia inasema Daniel alipojua ya kwamba maandiko yake yametiwa muhuri na mfalme, akapanda kwenye nyumba aliyokuwa anaishi, akapiga magoti. Mara hii mwanzoni alikuwa anafanya mara moja, mara hii akaongeza mara zingine mbili, akaanza kufanya mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Kuna kitu kwa habari ya Daniel, mchungaji. Kuna kitu kwa habari ya Daniel. Nisikilize, alipojua maandiko yale yametiwa muhuri. Nafikiri labda alingeuka, kwa sababu unajua walimwambiaje? Sheria za Umedi na za Wajemi zikitiwa muhuri waga hazibadiliki, zinakuwa juu ya mfalme. Zile sheria zilikuwa hivi, kabla ya kuipiga muhuri wewe uko juu ya hiyo sheria. Ila ukishaigonga muhuri, yani ukishaitoa ipete yako ukaigonga muhuri, inakuwa juu yako. Imagine. Alipojua ya kwamba maandiko yale yametiwa muhuri, akajua hivi, mchungaji, akajua hivi Dario hawezi kumsaidia tena kwa sababu hii sheria iko juu ya Dario. Alijua Dario hawezi kumsaidia tena. Nataka nikufundishe nini maana ya kumtumaini Mungu. Kwa sababu maisha yetu sasa hivi yamezungukwa na vitu vingi sana ambavyo vinataka kumpa changamoto Mungu tuliyembeba.
Na yeye anajua kushughulika na haya mambo, ila mpaka watu wajue namna ya kufanya. Alipojua, tungafikiri labda angeogopa, kwa sababu ahadi ilikuwa ni kwamba ukiomba kwa Mungu mwingine, hilo sentence niseme ahadi, hilo agizo ya kwamba ukiomba kwa Mungu mwingine nje ya Dario unaenda kutupiwa kwenye tundu la simba wenye njaa kali. Imagine hilo ndo tamko. Na Daniel akijua ya kwamba lazima atatupiwa kwenye tundu la simba kwa sababu sheria za Umedi na Uajemi hazibadilikagi, akapanda kwenye chumba chake cha maombi, akapiga magoti. Haitoshi, akafungua madirisha makadebora, akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu ili waone. Mwanzoni nilikuwa namsikia anaomba kwa sauti, leo akafungulia madirisha, ambie let me show you that sijatishwa na hiyo sheria mmeipitisha, ninaomba mara zingine mbili, nawaongezea mara zingine mbili. Watu wamjua Mungu wao. Ndio unaona Daniel anasema kule mbele watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Anaongea lugha kwa sababu anajijua Daniel ya kwamba I knew him, nilimjua na namna anavyofanya kazi. Kwa hiyo sasa, baada ya pale wakaja wakamwambia hivi, mfalme, sio wewe uliotoa agizo ya kwamba watu waombe kwako siku 30? Ndio. Akamwambia hivi, si unatambua kwamba sheria za Umedi na Uajemi hazibadilikagi? Ndio. Kama kuna mtu ameomba kwa Mungu mwingine lazima tumpeleke kwa tundu la simba. Hakuna mbadala. Wakamwambia, angalia huyo Daniel anapiga magoti kwa Mungu wake mara tatu kwa siku. Ndio Dario akajua wamemtengenezea zengwe. Nisikilizeni kwa makini. Dario hakukasirika, hakusema mbona hujaniomba, mbona hujaniabudu. Akili zake zilimwambia hii skendo imetengenezwa ili nimuue Daniel. Biblia inasema Dario akahuzunika sana, na wale jamaa wakajua, walijua kabisa anamtegemea na anampenda sana. Alivyokuwa anahuzunika, wakamwona wakasema, ya tumemgusa kwa sababu anamtegemea. Dario ilimuuma. Biblia inasema hivi, ule usiku wote hakupata usingizi, walimpelekea chakula hakula. Alafu ile siku wanampeleka kutundu la simba, Daniel alimwambia hivi, Daniel, Mungu unayemtumikia atakuokoa. Imagine, moyo wake ulijua kabisa kwamba ili zengo lilitengenezwa ili tumuue huyu mtu, na huyu ni mtu bora kwangu, anafanya nchi yangu ifanikiwe. Nisikilize, hakuna kipengele kwenye Biblia kinasema Daniel alijitetea. Hakuna kipande kinasema Daniel alijitetea. Hakuna kipande kinasema Daniel alitaka advocate, alitaka wakili wa kwenda kumsemea. Hakuna kipande kinasema aliondoka kimya bila kuongea chochote. Watu wanaomjua Mungu Bwana, kuna mambo ambayo wanayafanya ili wakilifanya wanajua na kujua kwamba hawa watu wanamjua Mungu. Biblia inasema hivi, wakaja tena usiku wakapewa taarifa kwamba mfalme ajala, anahangaika usiku wote. Wakaja usiku wakamwambia hivi, mfalme Dario, sasa hivi tunajua wana nguvu. Sasa msema yeah, good. Anambia, mfalme Dario, na tunataka ujue kwamba sheria za Umedi na Uajemi hazibadilikagi. Wanamtangazia hivyo. Na wanajua imemuuma, ila wanaambia hivi, wanamsisitiza ili asije akabadilisha maamuzi kwa sababu watamuua mwenyewe. Unajua angefanya maamuzi ya tofauti Dario, wao ndo wangemuua kwa sababu sheria inakuwa na nguvu juu ya mfalme akivunja. Ambia angalia, tunakukumbusha sio kafanya mistake. Lazima aende kwa tundu la simba. Wakamchukua Daniel. Mfalme analia nyumbani, wakamtupia kwenye tundu la simba. Mfalme hajalala usiku. Naomba haya maandiko ya pembeni, mchungaji. Turudi kwenye mstari wa 20 hivi. Daniel sura ya 6 mstari wa 20. Raba shalivahande kobro vila sirahanda raba savare. Nataka muone hivi vitu. Haya. La raba shanda raba. Mmefika hapo kwenye mstari wa 19. Mfika washirika wangu, mmefika hapo eh? Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Mnaona ya kwamba mfalme alikuwa anampenda Danieli, si ni sawa? Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Daniel, Daniel mtumishi wa Mungu aliye hai, I knew you that you are the man of God. Je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? He, ni kama anaota, ni kama anaota. Akasikia sauti. Mstari wa 21, ndipo Daniel akamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Nasikia ni ndoto zangu, maana leo sijalala.
Nina hangover. Ni mimi namsikia au Mungu wangu amemtuma malaika wake naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako ewe mfalme sikukosa neno. Mstari wa 23, basi mfalme akafurahi sana akawaamuru wamtoe Daniel katika lile tundu. Ndipo Daniel akatolewa katika lile tundu. Nataka muone ya maneno, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake. Nisaidie kusoma kipengele cha mwisho kwa sauti kubwa. Nataka nione wale wataalamu, ile mitambo ile itaka kumuua Daniel. Mfalme akaamuru. Nataka muone ya kwamba wale simba walikuwa wacheki na mtu. Nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Daniel, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakafanyaje kwa sauti? Wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini. Manake waliwala. My good God, my good God, wakiwa juu hawajafika chini, walishaisha, zilishuka damu tu peke yake. Ndio kama wale watu waliosemaga kwamba nyie mnasema aliwavusha kwenye bahari ya Shamu, maji yalikuwa mpaka kiunoni, lakini walizama. Walizama. Lakini angalia hapa, unaweza kusema kwamba pale hapakuwa na simba, alikuwa ni watoto. Angalia, manake mtu mmoja wangemgusa kwa sekunde moja tu, kama na watoto wao na wake zao hawajafika chini, wameshaisha juu. Imagine. Lakini Biblia inatuambia hivi, huyu ndugu aliokoka kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu. Sikilizeni kwa makini. Kuna changamoto kwenye maisha ambazo waga zinakuja ni kama kutafuta kujua kwamba Mungu tuliyembeba yukoje. Listen to me very careful. Lakini pia kuna wakati kwenye maisha ambao unajua na kujua ya kwamba hatua ambayo naitaka sasa hivi hakuna mtu anaweza kukupa, hakuna benki inaweza kukupa, alafu hakuna hata elimu. Wakati mwingine inafika mahali na fail, sababu kuna watu wana degree wengi sana mtaani, haiwezi kukupa hiyo hatua. Kuna mahali watu wanafika wanagundua kwamba hata walivyovikimbiza miaka 30 vimeshindwa kuwapa yale matokeo ambayo wanayataka. Listen to me very carefully. Nilikuwa nasikia Amerika, Marekani sasa hivi wanasema mwaka mmoja makanisa 3,000 yanakuwa yamefungwa. Lakini pia angalia sasa hivi mazingira ya dunia yalivyokaa. Biblia inasema kwamba siku za mwisho maovu yataongezeka. Nasema nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati zenye hatari, za hatari, za hatari. Maanake mambo mengi ambayo yanatuzunguka kwenye hizi nyakati za mwisho yapo kumchallenge Mungu tuliyembeba. Yaone ya kwamba tutabaki kwenye mstari wa kuomba, tutabaki kwenye mstari wa kusoma Biblia, tutabaki kwenye mstari wa kuingia ibadani, tutabaki kwenye mstari wa kuja kwenye maombi asubuhi, kwa sababu vitu vingi vinamchallenge Mungu tuliyembeba. Alafu ni kama lile ombi ambalo Bwana Yesu alimwombea Petro, ni kama sasa hivi ndio linafanya kazi kwa kila muamini ambaye yuko kanisani. Nimekuombea Petro, eh? Shetani amewataka awapepete kama ngano. Nafikiri ni Luka 22 mstari wa 31. Amewataka awapepete kama ngano. Alafu Yesu akamwambia Petro, lakini mimi nimekwisha kukuombea ili ukisha kuimarika, ili ukisha kuongoka, sore, uimarishe na wengine. Nisikilizeni kwa makini. Sasa hivi mazingira yaliyopo ni kana kwamba this Babylonian system, huu mfumo ulioko wa dunia una fight. Mnisikia hapa kwa makini sana, unapambana na kupambana kutuonyesha ya kwamba hatuwezi kupata matokeo kwa Mungu tunayemfuata, na unatuaminisha ya kwamba wenyewe ndio unatutunza, wenyewe ndio unatuweka mjini, unasomesha watoto wetu, unatoa ada za watoto wetu, na mfumo ulioko duniani. Kuna mshirika wangu mmoja alikuja hapa Jumapili, alipokuja anasema asubuhi bosi wake akampigia simu akamwambia, ukienda ibadani na kazi iachie hapo hapo. Yaani maana yake ukitoka ibadani usinitafute. Akasema mimi nilimsikia mchungaji wiki iliyopita Kwa habari ya kazi na ibada. Na huyu ananiambia nisirudi kazini. Na mimi naitegemea hiyo kazi kwa sababu sasa hivi maisha yangu yanaitegemea hiyo kazi. Nataka muone iko kitu. Nataka uangalie njia panda. Maisha yake kwa sasa, kwa sasa. Mnanisikia washirika wangu? Maisha yake kwa sasa yanategemea hiyo kazi. Halafu ameambiwa ukienda ibadani hiyo kazi unapaswa kuiacha hapo hapo. Natafuta mtu mwingine. Yaani ule muda ambao unamka ibadani, mimi nakuwa natafuta mtu mwingine wa kuendeleza hiyo kazi na usirudi kazini. Akasema nikasema hivi, ninaenda kazini. Sasa nisikize kwa makini. Ninaenda kanisani. Sorry. Akasema naenda kanisani. Anasema akiwa amekaribia hapa stand, apanishe na hapa polisi. Anasema alijikuta kawa Shigomero sijui. Akiwa yuko hapa polisi anataka kupandisha kuja hivi juu, akajikuta yuko kwa kawash sijui Gomero, huko chini Gomero. Anakuja sema nafanyaje hapa? Nafanyaje hapa? Anasema ndo aanze kurudi. Ikuonyesha ya kwamba hata hizo kazi ambazo mnaajiriwa hizo, si tu kwamba unafanya kazi ya mtu, lakini yeye yuko busy kuhakikisha amechukua nafsi yako. Listen to me, niangalie mimi kwa makini. Hivyo vitu mnavyovifanya lazima mvifanye na mvijue kwa picha rohoni. Ya kwamba si tu kwamba anataka kuajiri, lakini anataka pia umpe na nafsi yako. Yaani maana yake anataka maamuzi yako, anataka akili yako, anataka na hisia zako. Anataka na hisia zako zielekee kwake. Kama unafurahi, ufurahi kwake. Kama unaamua, uamue kwenye territory ya kwake. Kama unawaza kwa habari ya maendeleo kutokea kwake. Maana yake yeye ndiye anayeamua uwe na matokeo gani. Sasa nisikize kwa makini. Msipojifunza ile eneo la kumtumaini Mungu, definitely ni kwamba mtaamuriwa matokeo yaliyotoka kwenye madhabahu za giza na sio yaliyotoka mbinguni. Kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa amevikusudia kwa habari ya watoto wake vinaweza visitokee, kwa sababu sasa hivi ni kama panakuwa na chekecheo. Sasa hivi kuna kama chekeche ambalo linachekecha kati ya uchafu na tuseme labda uchafu na mchele wenyewe. Nataka tupate the real product. Yani sasa hivi dunia tulipofikia sasa hivi, we need the real product, real product, real product. Ulimwengu wa sasa hivi hautaki tu watu waliokoka, unataka real product. Yani sio tu nimeokoka, nimezaliwa wapi, naenda kanisani. Real product. Nilikuwa naongea na mke wangu jana kwa habari ya mtu mmoja nilikuwa namuongea kwa mtandao wa kijamii, anashtakiana na mchungaji mbele ya mkuu wa mkoa Makonda. Kwa wale ambao wanapita kwa mitandao ya kijamii unaweza kuona. Mchungaji anasema tumemlipa yote hela yote, anasema hajanilipa. Mchungaji anasema anatudai milioni 2, anasema anadai milioni 10. Namdai milioni 10. Nikamwambia mke wangu, dunia tulipofikia sasa hivi haitaki tu watu waje kanisani alafu wakupe zawadi. Natoa hii sadaka ya nani? Natoa sadaka ya kiwanja cha kanisa. Nisikilizeni sasa hapa. Kumbe mtu anatumia nguvu za giza ili akikupa kile kiwanja ndo kinakuwa kitanzi cha maisha yako yote ya huduma. Kila ukiwaza tu unaitwa mahakamani. Imagine una semina uende mahali fulani umeitwa, lakini kidogo unaambiwa unahitajika mahakamani. Anayafunga maisha yako. Alafu ukitoa hela naye anakuja na upande wake wa giza. Na huyo mtu siku moja alikuwa kanisani. Mfumo wa sasa, mabinti mlioko hapa, mfumo wa sasa hauhitaji nina sali kivulini, unahitaji uwe bidhaa halisi. Dunia sasa inataka bidhaa halisi, haihitaji watu nusu nusu. Bidhaa halisi. Nimesemaje? Yes, bidhaa halisi. Inataka bidhaa halisi. Mrudie, nimesemaje washirika wangu? Nimesemaje? Siwasikie eti. Angalia. Haya ndio mambo ambayo yanatokea sasa hivi. Hey. Sasa hivi Wakristo ukimwambia kwamba unaweza kufanikiwa nje ya kukopa, anakuambia inawezekanaje? Alafu Mungu anakuambia usikope. Na wewe unajua ili niweze kurejesha vizuri kwenye mkopo lazima nikachukue mkopo mwingine. Yeye anakuzuia. Mazingira anakuambia hivi, unatoboaje? Hauwezi. Yeye anakuambia usifanye. Sasa kati ya Mungu na wewe, ninaamini Mungu ana hekima kuliko wewe.
Si tu kwamba ana hekima, yeye ndio hekima yenyewe. Ninaamini sio kwamba anakudumbukiza shimoni, ila naamini anataka akusaidie. Sasa Wakristo sasa hivi si wale watu ambao ni aggressive, ni watata kwa level ya kumrudia Mungu na kusema ya kwamba sitarudi kwenye mfumo kwa sababu Mungu ananikataza ndani. Wakristo wengi Mungu anazungumza nao sana ndani, huku ndani ya Mungu anasema nao sana, ila baada ya kusema nao ukaa na kuangalia uhalisia wa mazingira yanayozunguka, alafu rudi na kusema kwamba acha tufanye vile vile, tutafika tu. Hauwezi kufika. Iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake, sema kwa sauti, mwisho wake. Kwa hiyo usahihi wa njia hatuupimi kwenye mwanzo wa njia, tunapima wapi? Mwisho wa njia. Angalia mabinti ambayo mko mahali hapa, mnaweza kunipa majibu mazuri. Ni kana kwamba miaka leo watu wa kuoa wanaisha, ila watu wa kulala 90% sasa hivi ni watu wanaotaka kulala na wewe, sio kukuoa. Na hayo matatizo ambayo mnaita ni matatizo ya ndoa ni matokeo ya wewe kuto kumtumaini Mungu alipokuambia usifanye hili jambo. Unasoma kwa Biblia, kuna sehemu inasema kwamba wamebeba mimba zenye upepo. Mimba zenye upepo. Ni kama Isaya 29 iko kwenye mistari hiyo hiyo, wamebeba mimba lakini za upepo. Mimba. Kwa hiyo kuna watu wana mimba kabisa, anazaa kitu, anazaa kitu. Anazaa biashara kubwa, anazaa biashara. Kwenda kujifungua siku hiyo upepo unatoka. Umepata? Mimba. Isaya ngapi? 26:18, yani 26:18. Thank you so much. Isaya sura ya 26 mstari wa 18. Yaani tukikuona hivi unafanya biashara inasema brother anaopiga mwingi. Cheki anavyoenda. Kumbe una mimba ya upepo. Hey, naombeni basi nisome. Iko wapi? Hey, Isaya sura ya 29 mstari wa ngapi? Wa 18. Hem, tusome kwa sauti. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Tumekuwa na utungu alafu kana kwamba tumezaa upepo. Hatukufanya wokovu wote, maana hatukuja na majibu. Wala hawakuanguka wakao duniani. Yaani hatukuwa na ushawishi wote. Hatukufanya wokovu duniani. Tumekuwa na mimba. Yaani ukituangalia hivi ni kama brother anatoboa. Kumbe anakopa, anabadilisha mkopo, anakopa. Anatoboa, kumbe brother anatoboa. Anatoboa. Unamwona jamaa yuko sawa yani, hela zipo na mambo yanaenda vizuri. Kumbe brother ana mimba. Brother ana mimba, lakini changamoto yake ni kwamba hiyo mimba haina cha kimungu ndani yake, ina upepo. Hapo mnatarajia jambo litokee kwenye maisha yake kwa sababu mnaona ni mambo yake yanaenda yanaenda yanaenda. Ghafla shangaa jamaa yuko leba. Mnapewa taarifa amezaa nini? Sema amezaa upepo. Kai. Kai. Sema kwa sauti, kumtumaini Mungu. Sema tena, sijakusikia. Sijakusikia mimi. Angalia mazingira sasa hivi yalivyo. Unaniambia kwamba, unaniambia pastor, nikifuata hiyo taratibu nitachelewa, nina haraka ya kuolewa. Miaka yangu imefikisha 29, 30, nina haraka ya kuolewa bwana. Amesema yeye hawezi kupata hela za harusi. Kwa unaenda mtu wa Mungu. Ameshaenda kwetu. Ameenda kufanyaje? Amejitambulisha. Mara ametoa, atatoa. Sasa hivi unaishi wapi? Naishi naye pastor. Kwa umeanza kuishi naye? Nimeanza kuishi naye. Ila ana upendo huyu baba. Kumbe mimba ya upepo. Mshirika mmoja alikuja akadanganya. Akamtambulisha mwanaume fulani hapa kanisani. Akasema huyu ndio baba wa watoto wangu. Roho yangu wala unakumbuka hiyo siku nilisema hivi, una uhakika ni mume wako? Ndio, ndio, ndio. Good. Baada ya kesho tukakaa kikao. Nikamwambia huyu ni mume wako.
Ndio baba, huyu ndio baba wa mtoto huyu. Huyu. Akaniambia ndio. Nikaona nisije nikafanya embarrassment, nikamletea shida hiyo mwanaume, nikamwambia mwende. Ndani ya muda mfupi mbele, mwanaume akamuiba mpaka na bakuli. Yaani maana yake inamaanisha kwamba alisafisha nyumba yote yote. Akaja anambia huyu ni mume wako. Wamejifanya kama mimba zipo, lakini nini? Ni upepo. These days ni siku ambazo mtu anapohangaika tuseme ya kwamba kuna kitu kinamtesa, kwa mfano hata tabia. Watu wa kizazi hiki ukimwombea akaona hajapata matokeo, uendelea na ile kosa au na ile dhambi au na ile shida. Ni kwa sababu kwao sasa hivi anayelipa gharama ni mtumishi wa Mungu, sio mimi. Nimeenda kwake, unaambia kwa nini unavuta sigara? Anambia nimeenda kwa mtumishi, alafu akaniombea nini, akitokea kitu. Kwa sababu akitokea kitu, sasa hivi naendelea kuvuta. Nataka mtumishi apambane, aende milimani, asinywe maji. Wonderful Jesus. Wonderful. Wonderful. Kwa maana yake nikiombea usipofunguliwa, akili yako inakwambiaje? Hana upako wa kutosha. Kwa hiyo tusubiri apate upako. Kwa hiyo wakati huo unafanyaje? Nakunywa. Nakunywa kwa siri. Wakati huo unafanya nazini. Kwa nini? Mchungaji hana upako wa kutosha. Ndo kizazi hiki tulicho nacho. Ndo hiki tulicho nacho. Haya, mtu wa Mungu, njoo lala hapa, weka kifua kwenye madhabahu. Weka hivi. Kiache kifua kikae hapa. Mwambie Mungu, nimesikia kwamba msalabani ulimtoa mwanao akafa kwa ajili ya dhambi zangu, akazibeba ili niwe mfu kwa mambo ya dhambi. Mbona mimi mambo yangu yako hai ya dhambi? Unaupeleka kifua chako madhabahuni hapa, utoke hapa. Nakuta brother na shujaa. Vipi? Mchungaji aliniombea sikufunguliwa. Kwa hiyo hatuna watu sasa hivi. Na watu ambao wana excuse. Alafu wengine wanakuambia niliombewa na mtumishi fulani, nikaombewa na mtumishi fulani, nikaombewa na mtumishi fulani, imeendelea. All right. Kwani usingefanya retreat ya maombi ukahamia kanisani? Washirika wa sasa hivi Mungu anamwambia kabisa ya kwamba anza kuombea kanisani, kwa mfano, funga umtafute Mungu kwa ajili ya jambo hili. Toka Mungu amemwambia sasa hivi anaelekea mwezi wa 4. Anawaza tunatafuta hizo timing za kuhamia kanisani. Wakati wote Mungu, unakuta Mungu amemwambia tu afunge masaa 12 na aombe, akae tu nani kanisani, awe anaombea pale. Anawaza kuacha msosi masaa 12. Na akijiangalia ni katibu wa chakula kwenye nyumba. Anawaza. Ndio kizazi ambacho tunacho sasa hivi. Kimeona hatari. Angalia mwenzako ameona hatari, atenda kutupiwa kwenye tundu la simba na amejua, lakini akasema for God's sake, kwa ajili ya Mungu, Mungu wangu mimi, kwa ajili yake ni afadhali nikafe. Washirika wangapi ambao jambo likitaka kutokea, unaona kama unataka kutoka nje ya mstari, utasema kwamba kama ni biashara, nina bidii na biashara na jambo hili nataka kunitokea la kuharibu maisha yangu, ni afadhali nika stop siku 3, nikakaa kanisani, nikamtafuta Mungu kanisani. Wangapi? Wangapi? Hakuna. Inasikitisha kusema hakuna. Sasa hivi ni jino kwa jino. Yes. Sasa hivi ni jino na akina mama walioko kanisani. Sasa hivi nao ni haki sawa. Huwezi kumuonea. Huwezi kumuonea. Sasa hivi wanawake sasa hivi huwezi kumuonea kwa sababu sasa hivi wafanyabiashara ni wanawake, wanaume pia nao ni wafanyabiashara. Kila mtu ni mfanyabiashara. Huwezi kumuonea. Na sasa hivi wanawake sasa hivi ukifanya utafiti vizuri utagundua kwamba wakipata changamoto ya ndoa kidogo, anasema niache niishi peke yangu. Niache niishi peke yangu. Hatuna watu ambao wanaweza kuvumilia na baadhi ya mambo ili ndoa zikawa ndoa. Niache niishi peke yangu. Ndio haya mambo yanayotokea sasa hivi. Kwa mfano wafanyakazi wa kiserikali sasa hivi gusa tu hivi, mimi simtaki. Ambia basi msamee, nimemsamee lakini siwezi kuishi naye. Hivi nafikiri haya mambo tukiacha sasa hivi yakaenda kama yanavyoenda, Niambieni, tunaweza tukapata watoto miaka kadhaa inakuja mbele? Mnijibu basi. Nauliza swali, nasema mnijibu. Ukiangalia kwa makini unagundua ya kwamba sasa hivi kizazi hiki ni kizazi cha watu wasiomtafuta Mungu. Wanatafuta upako unaopatikana kwa mtumishi wa Mungu, ila hawamtafuti Mungu. Ndio maana angalia, udanganyifu ni mwingi sana sasa hivi. Eh? Unaona yule jamaa wa Kenya yule ambaye alikuwa anafanyia watu scanning, anafanya deliverance. Kwa anafanya deliverance, anaingiza mkono kwa mwanamke, anaingiza hapa hapa, anampaka mafuta mpaka mchungaji, kwa anampaka kwenye maziwa, anampaka hivi mpaka yakolee, hajakolea. Alafu akimaliza anaupeleka mkono, anapaka huku, anapaka, anapaka. Na mwanamke amekaa kabisa, ndio raba ba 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 ba. Waga nawaza Mungu akikuachia kiti cha enzi kwa dakika 2, ripoti itakao kuja duniani kwa hizo sekunde, itakuwa haifurahishi. Alafu akitoka pale anamshukuru, barikiwe mtumishi, na dhabihu anaacha pale. Yeah? Think about that. Ndo kizazi kilichoko sasa hivi. Yaani tunataka upako wa mtumishi wa Mungu, hatutaki matatizo. Kumtumaini Mungu pana maneno matatu ndani yake ambayo nataka nielezee yanayofanana na neno kutumaini, trust. Ndani yake na maneno matatu nataka tu yaangalie hapa. Ndani ya trust kuna maneno matatu nataka nielezee in brief, kwa kifupi. Ndani ya trust, ndani ya kutumaini kuna maneno matatu ndani yake. Trust pia maana yake nyingine ni confidence. Lakini pia trust maana nyingine ya Kiingereza ni conviction, firm persuasion. Sasa mengine nitakutafsiria tu Kiswahili kwa wale ambao hufahamu Kiingereza. Firm persuasion au conviction. Na maana nyingine ya tatu ambayo inafanana na trust ni assurance. Kwa ukiweka trust unakuwa una confidence, alafu unakuwa una conviction au firm persuasion, alafu pia unakuwa na nini? Na assurance. Confidence Kiswahili ni kitu gani? Ujasiri. Alafu firm persuasion ni kuwa na hakika ya dhati ndani ya moyo wako. Nitaelezea kule mbele. Alafu assurance pia inafanana na iko kitu, lakini assurance pia inapeleka kwenye maana nyingine kubwa zaidi, ni mbali na hofu na wasiwasi na mashaka. Naomba nielezee mambo kadhaa hapa, alafu and then tuta wind up kwa maombi ya pamoja. Haya, nisaidie kuandika kutumaini, afu andika ujasiri mbele yake. Haya maneno yaandika kwa herufi kubwa. Nisaidie kwenda haraka haraka kwa sababu ya muda wangu. Kutumaini, alafu nisaidie kuandika mbele yake ujasiri, au kwa wale ambao wanaweza kuandika Kiingereza andika confidence. Kutumaini, alafu andika kamkato kidogo, andika ujasiri. Nisikize kwa makini. Ujasiri huu unaosemwa hapa ambao unatuletea picha ya kutumaini kutokea kwenye picha ya Daniel, sema alimtumaini Mungu, hakulalamika, hakuita advocate, hakulia mbele ya mfalme, hakujitetea. Maanake kuna ujasiri aliyekuwa nao ndani yake, kwa sababu mtu mwenye hofu siku zote kuna namna ataonyesha tu, namna anavyoongea na anavyolia wakati anampeleka. Sasa nisikilize, ujasiri huu haukujengwa kwenye hisia. Nisaidie kuandika, ujasiri huu ulijengwa kwenye ufahamu binafsi aliyokuwa nao Daniel. Kwa kifupi andika hivi, ujasiri huu unajengwa kwenye ufahamu binafsi alionao mtu juu ya Mungu anayemtumikia. Naposema ujasiri, sio ujasiri unaojengwa na hisia, ni ujasiri unaojengwa na ufahamu binafsi. Nasemea personal knowledge. Personal knowledge unajengwa na ufahamu binafsi alionao mtu juu ya Mungu anayemtumikia. Iko ndicho tunachompa mtu ujasiri. Hii hali tabadilikaje? Hii hali tageukaje? Kuna watu wana aina fulani ya ufahamu kwa habari ya Mungu wao, huwezi kuigeuza kwa sababu ya changamoto unayoipeleka mbele yao. Kuna kitu anakijua. Personal knowledge, maarifa binafsi alionao huyo mtu kwa habari ya huyo Mungu anayemfuata. Saidia kuandika kingine hapa.
Uhakika uliobeba usalama, ni uhakika uliobeba usalama. Tukisema ujasiri kumtumaini Mungu ambao kunaletwa na hii maana ya ujasiri, ni uhakika uliobeba usalama, uhalisia ndani ya roho ya mtu juu ya Mungu. Ni uhakika uliobeba usalama na uhalisia ndani ya roho ya mtu. Ni uhakika uliobeba usalama, ndani yake pana usalama. Panamwambia huwezi kufia pale, huwezi kuuliwa na wale simba, mwisho wako hujafika, mwisho wako hauwezi kuamuliwa na wale simba. Ni uhakika ndani yake wenye usalama, kuna security ndani na wenye uhalisia ya kwamba sitaweza kuangamia kwenye hili jambo. Huyu mtu alikuwa anamjua Mungu bila mashaka. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 26. Naomba twende hapo chap chap. Naomba twende hapo chap chap. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 26. Hadi mstari wa 26. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 18 hadi ule mstari wa 26. Ninakuomba kidogo fungua Biblia yako haraka sana, alafu nipe support ya kufuatilia mstari. Hii mistari yote lazima tuisome kwa sababu ni michache. Sijaweka mistari mingi ya Biblia kwa sababu nimeweka michache ili niweze kuielezea kwa kirefu. Nipate watu angalau 10 waliofika. Mmefika? Haya, yadhuru nini? Mstari wa 18. Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam nafurahi, nitafurahi. Hawa watu walikuwa wanaingiza hila kujaribu kuharibu huduma ya Paulo kwa kupeleka mafundisho yasiyo ya kweli. Lakini Paulo akusukumwa na ile hali, wala haikumtisha wala haikumsumbua. Akasema yadhuru nini, hata kama ni kwa hila Kristo atahubiriwa. Mstari wa 19, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu. This is confidence now. Huu ni ujasiri mtu anao. Jambo baya linaendelea, lakini mtu anasema hivi, yatanigeukia kuwa wokovu wangu. Na mimi naamini ya kwamba ndivyo alivyokuwa anasema Daniel moyoni mwake, ya kwamba jambo hili kwa namna yeyote litageuka kuwa wokovu wangu. Mtu mmoja aseme amen kama ni imani hiyo. Thank you Jesus. Anasema kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Mstari wa 20, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe. Alifanyaje kanisa? Sijawasikia. Alifanyaje? Ya kwamba hataaibika kamwe. Fike level ambayo kama unamfuata Mungu kweli, usiaibike kwa jambo lote lenye uovu ndani yake. Kama una imani sema amen kubwa. Karamashandarabakos. Na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kwa siku kama siku zote na sasa vivyo hivyo, Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa katika maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Huyu ni mtu mwenye ujasiri na Mungu. Anasema hivi, nyie hivyo vitu mnavyovifanya havitageuza uhalisia wa kile ambacho kinakuja mbele yangu. Yaani nikiwa naishi Yesu atatukuzwa. Hata ile siku mnaona Paulo amekufa, hata humo ndani kwenye kufa patakuwa na utukufu. Paul. Hakuna kitu kitakuwa advantage kwenu. Anajaribu kuambia hivi, hakuna kitu kitakuwa faida kwenu. Hata siku na kufa, anasema Paulo, itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unajua eh? Unafika level umwachie adui hata 1%, kwa sababu uko mbele ya wakati. Unaambia hata kama nikiwa nimekufa haitakuwa furaha yenu. Hata siku nikiwa nimekufa nikiwa maiti itakuwa ni kwa ajili ya kuadhimishwa kwa Kristo. Mawili. Natamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri sana. Bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Sikilize. Kwa wale ambao mnaelewa vizuri ni kwamba hapa Paulo ameenda mara ya kwanza Rumi, hawakumuua. Naomba kidogo kichwa chako kiweke juu namna hii. Jikaze, don't sleep in the church. Make sure unatunza nguvu zako kwa ajili ya kunisikia kwa makini, kwa sababu hili ni neno la muhimu zaidi. Nisikize kwa makini. Hii ni mara ya kwanza ya Paulo kusimama kwa Kaisaria Rumi, na almost wamuue. Angalia kitu ambacho kilimwokoa mara hii ya kwanza. Kwa sababu mara ya pili alikufa, tunamwona kwa Timotheo 2 sura 4 mstari wa 7, anamwandikia Timotheo ya kwamba anajisikia anamiminwa, anajisikia kama anaondoka sasa, na anamweleza kabisa kwamba mara hii Timotheo, sitarudi mwanangu. Angalia mara ya kwanza ni kitu gani kilimwokoa Paulo. Angalia mara ya kwanza akiwa amesimama mbele ya kifo, nini kilimwokoa? Mstari unaofuata. Nataka tuangalie mstari unaofuata. Raba shanda rabakos. Angalia, Biblia inasema hivi, nami nikitumaini hayo.
Kwenye mazingira fulani ambayo anatakaga waga hayawezi kubadilishwa na usomi, ushawishi, ndugu. Kuna kitu lazima kifanye. Anasema nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi. Maana yake kilichomfanya asife, alitumaini. Nikitumaini hayo nitakaa. Sio swala la kuomba tu mchungaji. Nikitumaini hayo nitakaa. Nikitumaini hayo nitakaa. Maanake nje ya tumaini asingekaa. Hata na imani yake kuna wakati nafikiri ni feli. Alichobakisha ni tumaini. Nisikilizeni kwa makini, kuna wakati imani inafika mahali ni kama haikupi matokeo. Kitakachobaki ambacho kinaweza kukupa matokeo ni tumaini. Angalia, najua ya kuwa nitakaa pamoja nanyi ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani. Wale wenye tafsiri ya Kiingereza King James, mmeona maneno yanayosema pale, and having this confidence I know that I shall abide and continue with you all for your furtherance and joy of faith. Ni ujasiri ndio ninao ya kwamba nitarudi, na nikirudi mtaendelea katika imani na mtaendelea katika furaha. Sema amen kwa ujasiri. Hiyo ni ujasiri alikuwa nao Paulo. Kwa kusema tumaini maana yake ni ujasiri alionao mtu ndani. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 11, lakini sitaweza kuisoma mistari yote. Thank you Holy Spirit. Rabashandarabakos. Mstari wa 10. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 10. Naomba mfike hapo kwa sababu nataka nisome ya maneno hayo machache ya muhimu. Holy Spirit. Nikaanza mstari wa 8, anasema maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno. Nataka muangaliage, kuna wakati imani ni kama vile inaonyesha kwamba imefikia mwisho kuliko nguvu zetu, hata tukafanyaje? Tukakata tamaa ya kuishi. Unajua nini maana ya Mtume Paulo kusema tumekata tamaa ya kuishi? Unajua nini maana ya jitu la imani kama Paulo kusema tukakata tamaa za kuishi? Maana yake imani yangu iliisha kabisa kwamba naweza kuishi tena. Mmefika hapo washirika wangu? Huo ni mstari wa 8 nafikiri. Mstari wa 8, si ni sawa? 9. Naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti. Hey! Paulo alisema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza alisema sheria ya roho uzima ndani ya Kristo imeweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Leo anasema tukapata hukumu ya mauti, maana yake tunahukumiwa kufa ndani. Kuna kitu ndani kinatuambia hapa mnakufa. Nisikilize kwa makini katika nafsi zetu. Ili tusije tukatumainia nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafuaye wafu. Mstari wa 10. Tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje kwa sauti moja? Msome kama watu wenye uchangamfu. Katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa. Aliwahi kutuokoa, alafu atafanyaje? Atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Alituokoa kwenye mauti kuu namna ile, tumetumaini, sio kuamini, tumetumaini ya kwamba atatuokoa na sasa hivi, na ambaye tumemtumaini atazidi kutuokoa. Kuna mazingira kwenye maisha hapo mwenzako ana hukumu ya mauti, yanatakaga tumaini tu. Trust in God is another business. Lazima Mungu akuchukue kwa muda kidogo. Twende maana nyingine, kutumaini. Nikasema ni uhakika usioweza kutikiswa, ambao tunasema firm persuasion au conviction. Andika hivi kutumaini, alafu weka kamkato, andika uhakika usioweza kutikiswa au kubadilishwa. Andika maneno vizuri kabisa na kwa makini. Uhakika usioweza kutikiswa au kubadilishwa. That is firm persuasion. Ni uhakika usioweza kubadilishwa au kutikiswa. Ni uhakika usioweza kutikiswa au kubadilishwa. Yaani mtu anakuwa na uhakika ndani ambao hakuna mtu wala mfumo wala nguvu wala kuzimu penye uwezo wa kutikisa na kubadilisha. Huo moyo unaingia kwa mshirika wangu mmoja. Kama unaamini sema amen na mimi. Sema amen kama unaamini eh? Yaani uhakika usioweza kutikiswa au kubadilishwa. That is firm persuasion, Conviction, yani ndani una uhakika usioweza kubadilishwa wala kutikiswa. Na nipeleka kwenye tundu la simba, lakini najua nitatoka mzima. Firm persuasion. Hana haja kulalamika. Wakati nimepata attack ya uhai wangu mwaka 2019, nilikiri watu wa Mungu, kama mnajua kukiri, mimi nilikiri kwa sababu najua mimi na mistari mingi ya Biblia na hilo hauwezi kupata mashaka nalo. Nilikiri mistari ya afya peke yake, nilikuwa na mistari 103. Umekusikia hiyo? 103. Nilikuwa nakiri kila saa, lakini ile hali ilikuwa ina advance. Yani ninavyokiri ndio inapanda viwango. Kila nikiwa nakiri ndio inapanda viwango. Yani in fact wakati nakiri ndio inaharibika zaidi. Wale ambao hamjui, kuna wakati ule kuja kwa maisha yangu ambao sikuwahi kutarajia. Ndo maana nafundishaga mara nyingi ya kwamba siku pepo itakuja, siku mawimbi yatakuja, siku dhoruba itakuja, haitapita pembeni mwa nyumba kwa sababu Kristo anakaa ndani yako. Itaipiga nyumba. I like the verse. Itaipiga nyumba. Itafanyaje? Itaipiga nyumba. Piga kuta zake. Zilijengwa vizuri, msingi wake kwa sababu itapigwa nyumba. Na lala kitandani, usingizi hauji mpaka saa 11 nakuja kuongoza maombi saa 12. Sijalala usiku wote. Mapigo ambayo yanapigia hapa kichwani. Nikaona mauti kila mahali. Nikaona mauti bafuni, kitandani. Ila wachungaji tuache kama tulivyo. Ndio maana kuna wakati ukinigusa vibaya unaweza kuharibu maisha yako vibaya. Kuna mambo tulitoka tu kwa sababu ya agano letu na Mungu, ila nje hapo singetoka. Nakumbuka siku moja nimemaliza ibada Jumapili, nilipofika nyumbani I see death, yani ya kugusa hivi. I'm falling. Nikarudi nakimbia kanisani. Imagine, sio kutembea, nikarudi nakimbia. Tunafikiri nafanya mazoezi, nakimbia to rescue my life. Nikaja hapa nikanena kwa lugha. Hiyo hali ikuondoka, lakini ndani kuna ujasiri ulizaliwa na kunena kwa lugha. Na maanisha kwamba hali haijabadilika mwilini, ila kuna ujasiri umejengwa ndani ya roho yangu kwa habari ya kile ambacho nakiamini. Angalau nikaongezewa nguvu. Aya. Nilikuwa mtu nje nayeonekana niko fit, lakini ndani ni mtu anayekufa yani kila sekunde naondoka. Mwili wangu ukaharibika. Sababu nawaza vitu vingi, appetite ya chakula ikaisha. Miezi 6 bila kulala usingizi. We. Miezi 6 bila kulala, kutoka mwezi wa 4 mpaka mwisho wa mwaka. Namuoa mke wangu, niko katikati ya kile kitu. Na harusi inavurugika. Almost yani kila ambacho kilikuwa kimepangwa mwezi huo ni kama ndo kilipangwa ufe hapo. Nakumbuka Mr. Mdeme nakuta nikiwa shambani na kumwambia Mr. Mdeme, ninachokitaka hapa ni viatu tu peke yake. Nimemwomba Mungu, niko shambani hiyo siku Jumapili ndo siku nafungishwa ndoa. Niko shambani, nimekaa shambani nyumbani Jumapili saa 3. Namuomba Mungu nikamwambia hivi, Mungu, viatu hivi alinipa baba askofu. Nimevitembelea mpaka vimechoka. Sasa nikisimama sisimami vizuri. Kwa sababu pembeni ndio vimeisha. Yes, mnaonaga hizi tai zinakuzuzua. Zinakuzuzua. Yaani vitu vinawazuzua vya hivi ambavyo vinaonekana mwilini. Niko pale, Mr. Mdeme akaja kunisalimia akaniambia pole sana. Nikamwambia hakuna shida, tusolve yaliyobaki tu tumalize hili zoezi. Nikamwambia Mr. Mdeme, nimebakisha shilingi 70,000 kwenye viatu. Nisikizeni muujiza uliotokea. Mr. Mdeme alienda kuuza siku gunia la mpunga. Ili sio ulifanyaje fanyaje? Akanipa 100,000. Msikie kwa makini. Hiyo 100,000 niliyoipata nikakomboa viatu saa 4. Saa 6 ni harusi. Saa 7 ni harusi, tunahitajika nani kanisani. Saa 4 nikakomboa viatu. Nilipokomboa vile viatu pale Nevada, nikabaki na 30,000. 5,000 ni ya kumnyoa Pastor James, 5,000 iliyobaki ni ya kuninyoa mimi. Imebaki shilingi ngapi watu wangu? 20,000. 10,000, 5,000 ikanunua tai vipepeo viwili ya Pastor James na ya kwangu. 5,000 iliyobaki kanunua soksi na vesti, kwa sababu Pastor James aliniambia hivi, ukienda kuoa unakuwa mpya kuanzia nywele mpaka miguuni. Kwa nikanunua na zile za ndani kuhakikisha vimekaa sawa sawa. Samahani kusema hivyo.
Baada ya pale sikuona hela yeyote ikija kwangu tena. Is as if niliambiwa bye bye. Na nikaja kwenye harusi, nikapigiwa simu nikaambiwa Pastor Lilian wamemweka ndani. Hela ya saluni hakuna. Kumbuka nimepewa hela ya mwisho, hela ya saluni hakuna. Kwa Pastor Lilian wakamweka ndani kama mdhamana. Kwa harusi naendelea hapa, anafahamu Mr. Mdeme, inabidi wafanye utaratibu akamtoe Lilian kwa sababu asingeweza kuhudhuria harusi. Yule mama amechachamaa. Nikamaliza ile harusi na ili nikae na mkango vizuri honeymoon, ilikuwa napeleka naiweka simu silence alafu naifunika. Nikifungua hivi mmoja ananiambia nakupeleka polisi, nakupeleka kwa mtendaji. Yeah, and that was deadly. Deadly. Msije mkasahau mapigo moyo yanapigia wapi? Hapa kichwani. Hiyo hali bado iko kwa mwili wangu. Naisikia. Alafu naambiwa vile. Alafu 80% wa Kristo inabidi muwe makini sana. Waislamu wote walionisaidia kwenye harusi, kwenye masuala ya muziki, hawakunipigia simu. Walinipigia mara moja nilipoelezea hiyo hali. Hawakunipigia simu mpaka siku nimewapa hela. Waliokuwa wananitishia polisi ni Wakristo tu. Kwa sababu mimi sio mchungaji wao na sisali kwenye kanisa lao. Niliteseka. Ilifika wakati ambao nilikuwa nimebakisha 900,000 kwenye simu yangu kwa ajili ya kuanza maisha na mke wangu. Ndio nikaitumia kuspend harusi. Ikaisha yote. Kwa hiyo ostaz aliyenishonea, mimi nishonea suti na ostaz mmoja ni mtata sana, yuko Mwanza. Akanishonea suti. Yule ostaz nilimwambia mara moja akunipigia simu tena. Na nilikosaga ile ya kumpa, nilimtumia kilo 60 za mchele. Alinishukuru mpaka mara mbili, mara tatu. Miezi 4 sikumpa hela, nikamwambia hivi, rafiki yangu, mimi ni mchungaji. Nimekosa hela ya kulipa, nipata changamoto. Ila naomba pokea mchele. You never know kwamba alikuwa na changamoto ya mchele nyumbani kwake. Yeah, kilo 60 sio chache. Sio chache mchele ule. Alinishukuru mpaka sasa, mpaka leo ni ndugu yangu wa karibu. Kijana mmoja ameokoka, yeye ndo alifanikiwa kunishtaki kwa mtendaji. Yeah. Yesu anataka sisi ni kimondo kilichoshuka kutoka mbinguni chenye upako. Haya. Nikashtakiwa nikapelekwa kwa mtendaji. Jielezee mchungaji, ila wakamwambia hivi, huyu mchungaji tunamfahamu, unamshtakije rafiki? Si amesema atakupa. Huyu hawezi akawa hivi. Akasema mimi sijamshtaki, niona tu tuje kuongea hapa. Ameokoka, ila mimi sio mchungaji wake. Christianity. Ila mimi sio mchungaji wake. Nimetoka pale nikiwa najisikia vibaya. Mke wangu aliniambia, alini encourage, mke wangu akaniambia nenda tu. Ni aibu lakini wewe nenda. Nimerudi nafika hapa katikati ya anga, mtu mmoja akanitumia exactly hela yake. Nikasubiri tu ule muda. Baada ya kumaliza harusi niliweza kulipa milioni 3 ndani ya mwezi mmoja na nusu. Miraculously, bila kukopa mahali popote. Ile hali ilishaje, moyo wangu ulipata shida kidogo kwa sababu I was feeling terrible. Sikiliza, huo ndo wakati ambao unapaswa kuwa na uhakika usiotikiswa na kugeuzwa ndani yako ya kwamba ninao uzima wa Mungu ndani yangu. Kuna mmoja alikufa kwa ajili yangu msalabani. Siwezi nikaanguka mbele za watu kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu najua nikisema haya si prove udhaifu na kuonyesha ya kwamba ukiona makovu ujue kuna mtu alipitishwa mahali na akafuzu. Mtu mmoja alisema every scar is a star. In every scar there is a star. Kila kovu ujue ni nyota ya mtu. Mungu atumiaga watoto ambao hawana uzoefu. Anatumia watu wenye uzoefu kuwasimamisha kwenye mazingira magumu. Kwa sababu kuna mtikisiko unaweza kukupata kama hujakaa vizuri ndani, unatolewa kwenye mfumo na maisha yako yanaharibiwa. Na communicate na mtu? Naongea na maisha ya mtu mmoja mahali hapa. Huo ndo wakati ambao sisemi ya kwamba tulikiri. Sisemi ya kwamba tukiri. Nilikiri mpaka nikasema, am I right? Am I right? Hivi niko sawa kweli? Warumi sura 8 mstari ule wa 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Huyu ni mwanaume mwenye uhakika nani usiotikiswa wala usiogeuzwa na mifumo wala watu wala wafalme wala Wayahudi ndugu zake. Ni msimamo wa ndani huu unaitwa firm persuasion. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Hebu sema tunashinda.
Rudia kusema zaidi ya kushinda. Alafu mstari wa 38, nataka uone haya maneno, maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba, that is firm persuasion, nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, nakumbuka maneno nilipokuwa na akili, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala aliyopo, wala atakao kuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kiingereza inasema kwa mstari wa 37, I am persuaded, I am persuaded. Nina uhakika usiogeuzwa, nina uhakika usiotikiswa. Usipofika hapo kwenye haya maisha unatoka nje ya mstari. Warumi sura 4 mstari wa 21, nyuma kidogo. Warumi sura 4 mstari wa 21. Huyu ni babako Ibrahim katikati ya mazingira magumu yanayotishia ya kwamba anaondoka akiwa mzee na hana mtoto, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Ni kujua hakika, firm persuasion, uhakika usiogeuzwa kwamba Mungu anaweza kufanya alichokisema. Hata kwenye biashara umeanguka mara saba, sikiliza, lazima upate uhakika ndani, Mungu anaweza kunifanya kuwa tajiri kama alivyosema. Sema amen kama una imani. Allah la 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 la. Hawa ndio watu walikuwa na uhakika usio na maswali ndani yao ya kwamba he can do what he has said, anaweza kufanya alichokisema. Mwisho, kutumaini uhuru mbali na hofu na mashaka. Andika kutumaini, afu weka kadesh, huru mbali na hofu na mashaka, huru mbali na hofu na mashaka. That is assurance. Huru mbali na hofu na mashaka, huru mbali na hofu na mashaka. Naona wakaandika kwenye magari wanakuandikia assurance ili usiwe na mashaka unapotembea barabarani. Wanakuandikia mpaka na bima, bima ya gari, bima ya nini, ili hata kama wanakuambia ili ukipata ajali usiwe na mashaka. Yaani ile unaona ile sio kama unaweka ile nembo ya duara imeandikwa assurance. Halo? Maana yake hata kama ukipata ajali usipate shida. It is freedom from fear and doubt. Ni uhuru wa jumla mbali na hofu na mashaka. Hii ni aina ya tatu, maana ya tatu ya kutumaini. Kwa hiyo Kiingereza tunatumia neno jingine certain. Certain. Ni hakika kwamba lazima itokee. Msaidie kuandika point nyingine. Ni hakika kwamba lazima itokee. Ni hakika. Akisema amechukua ugonjwa wako, hata kama mwili ufurukute, hata kama vimaumivu vifurukute, hata kama usikie huyu alikufa na huo ugonjwa, no, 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 ushuhuda wao sio wa kwako. Mbali na hofu, mbali na mashaka. Raba shanda rabakos. Wamemzika mtu mwenye shida moja na wewe, lakini this now is another business. This is assurance. Mbali na hofu, mbali na mashaka, mbali na wasiwasi ya kwamba je, ikitokea kwangu? Haiwezi kutokea kwa sababu Mungu hajasema hivyo, na alichokisema Mungu lazima kitokee. Inafanya kazi kila mahali, inafanya kazi kwenye biashara, inafanya kazi kila mahali, inafanya kazi kwenye ndoa. Hakuna kitu ambacho kinaweza kugeuza kile ambacho Mungu amekisema. Maanake Mungu anaweza kufanya alichokisema kwa sababu anasema anachokimaanisha na anamaanisha anachokisema. Haipo kwenye biashara ya kubeti. Mungu hachezi kamari. Maandiko sio kamari. Maandiko ni uhakika wa jumla uliobeba uadilifu wa Mungu. Yaani Mungu ndio maandiko, maandiko ndio yeye. Yaani yasipotimia manake yeye ni mwongo. Hawezi kukubali kuwa mwongo. Tukijua hawa washirika, unaliona jambo kwenye Biblia, unaanza kulichakata moyoni, unalishikilia hata kama mazingira yanakuambia umefeli. Ndani yako unajiambia lazima kitokee. Karabashanda rabakosa. Nakumbuka kuna siku nilienda kufunga wakati nikiwa kwenye mazingira, sio kwa sababu ya kumkemea shetani. Nilienda kufunga ili kujichaji na vile ambavyo naviamini. Nikawa najabia katikati ule mfungo ya kwamba haya mambo yaliyosemwa hapa ni Mungu ameyasema. Hawezi akawa mbili. God is not two. God is one. Unajua tabia moja, ukigeuza hivi ni moja, ukifanya hivi ni moja, moja ni moja. Ila tano ukigeuza inaweza kuwa namba nyingine, inaweza kuwa mbili. Yes, God is one. He has one mind. Akisema wewe ni mzima, ni mzima. Hana akili mbili. Akisema nimechukua ugonjwa, nimechukua ugonjwa. Kama ni mshirika wangu, unanielewa ninachokisema eh? Hana akili mbili. Akisema nimekupa nguvu za utajiri, Pastor Dismas, hana akili mbili. Tegemea kuwa tajiri. Yes. That is Yani lazima ifike level ambayo you are free from doubt. Haya mambo yatatokea tokeaje? Without doubt yatatokea. Alisema Pastor Chris, one thing is certain, if you stick to the word you will come back with testimony. Kineno ambacho nilikuwa nakipenda kwa habari ya ile sentence ni certain. One thing is certain, if you stick to the word you will come back with your testimony. What God wants to give you in your life is not healing. What God wants to give in your life is not wealth. He will give you the word in your spirit. Napenda hayo maneno, siwezi kuyasahau, niyasikia miaka kadhaa iliyopita. Mungu, ukienda kwa Mungu hatakupa uponyaji, hatakupa tajiri, atakupa neno kwenye moyo wako, na likija kwenye moyo wako bila mashaka na bila wasiwasi, nina uhakika ya kwamba lazima litokee, kwa sababu aliyesema sio kiongozi wa kisiasa. Kala masovra ila angadia sofa, pasipo hofu, mbali na mashaka. Mnakumbuka wale vijana watatu eh? Mnakumbuka Shadrach, Meshach na Abednego? Unafikiri walibakisha kitu gani? Tumaini sio imani. Nisikilize, imani inakwambia hivi, mambo yote yanawezekana kwake aaminie. Ndo tayari malaika ajaja, ndo mnaingizwa kwenye tanuru la moto. Mimi nilifikiri hivi, kabla hawajaingia utokee labda mwanga piu, upite na kuwachukua. Labda Mungu aingie azime moto kimeujiza. Kwa sababu kuna wakati mwingine unajua mambo yanayotokea kwa maisha yetu, tunatamani kuona vitu vya kimeujiza kama hivyo. Lakini unashangaa unaingia tu kwenye tatizo. Unaingia, tunatamani kumuona Bwana akishuka na malaika zake, lakini ndio unaingia hivyo. Natamani kumuona na akili zako zinakwambia kuna jambo lafanyika hapa. Kuna jambo lafanyika, halifanyiki, ndio unaingia kwenye tatizo tena. Kinachobaki ni kwamba yupo. Mazingira akisema hayupo, sisi tunajua yupo. Nipate watu wanaoamini pamoja na mimi. Come on. Mandarabakosa yupo. Mazingira akisema hivi hapa hayupo, unaona unapelekwa eh? Angalia hajaonekana, angalia hajaonekana. Simngekubali tu kusujudia ile sanamu. Hapana, yupo. Hata kama haonekani kama hii sanamu, lakini siwasikii, siwasikii, siwasikii. Watu wanasema ni kama hakuna, nenda tu kafanye hivi, wewe nenda tu kafanye hivi, ni kama haonekani na wanakusukuma kafanye. Hatuendi, ni kwa sababu yupo. Hawamuoni wao, lakini sisi tunamuona yupo. Mazingira ya mwilini hayaonyeshi, lakini yupo. Nimesemaje? Sijawasikia, sijawasikia. Anayefuta madeni. Good. Yeah. Ndio Mungu anafanya kitu hivi. Hawasemi kwa patapotea. Yaani mtu anasema kitu ambacho kiko ndani ya moyo wao. Yupo. Alafu nisikilize, wakaingia kwenye moto ili ujue ya kwamba haukuwa ni moto wa maigizo na mazingaombwe, waliowatupia wakafa. Pia sema hivi, nilikuwa nasoma Kiingereza nasema hivi, walipigwa na miale ya ule moto wale maaskari wao wakafa. Alafu wale ndugu wakaingia katikati ya moto. Walipoingia kwenye moto hivi, mtu anaenda akaonekana anapiga nao story. Unaendeleaje? Tuko vizuri kabisa. Lazima utumani, kwa sababu waga haji kwenye mlango wa moto, waga haji wakati mnapewa oda na mfalme, waga haji wala hana biashara ya kuiangusha ile sanamu kama unafikiri ataiangusha. Lakini walivyoingia kwenye moto, katikati ya moto hivi, akaanza kutembea nao. Wakati huo Nebukadneza anataka ashuhudie ile tukio, kuangalia hivi, samani nye, tuliingiza watu wangapi mle ndani? Eh? Watatu. Hivi naona au naota? Si mtu wanne huyu? Yeah, naona wanne. Alafu yule wanne sasa sio mtu wa kawaida. Ni mfano wa mwana wa Mungu. Alitabiri vizuri, ni Yesu mwenyewe huyo. Ndio mtu wa nne, magobela gaya. Hey, ni mtu wa nne huyo. Alipotea, ni mfano wa mwana wa Mungu. Anatembea nao. Sikiliza, aliwatupia kwa dharau, kejeli, ubabe. Mara hii akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, tokeni huku mtupe ushuhuda. Ay, tokeni mtupe ushuhuda. Wakamwambia bila shida tunakuja. Angalia huyu mtu anna alivyo. Walipotoka kwenye moto naye akaondoka. Hey, akatoka mwilini. Sina maana kwamba aliwaacha. Alitoka mwilini.
Nafikiri kiu ya Nebukadreza na amuone wanne. Unajua angewatupa tena, angemwona tena. Kwa naye angeamua kufanya maonyesho siku ile, wangeyaona vizuri. Wangeurudisha tena, angekuwa pale. Alipotoka tu ikuonyesha kwamba hata katikati ya kona kama vile ndo umeachwa, ni kama mazingira yamesha kumaliza, ni kama ushuhuda umesha kugeukia vibaya. Sema yupo. Sijawasikia. Ni mtu wangapi huyo? Sema tena yupo. Tabiri. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Kuna mazingira ya kuniambia ameondoka. Aende wapi? Nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kama amelianza jambo na wewe lazima alimalize vizuri. Hata kama atokee mtu anakuonyesha kwamba analiharibu njiani, kama yupo litakamilika vizuri. Jambo lolote amelianzisha Mungu lazima alimalize vizuri. Na Mungu achezage michezo kwenye mahali palipotereka. Palipo na uovu ndio anachezaga michezo vizuri. Alafu anasubiri ikolee, anasubiri iharibike zaidi, anasubiri paozeoze, anasubiri paharibike, lakini kuhakikisha anaitwa mtu wangapi? Wanne. Yupo. Nyanga kivulini yupo. Katikati ya Ibrahim Amasi, katikati ya maisha yako. Sefania 3:17 inasema hivi, Bwana yu katikati yake, shujaa awezaye kuokoa, atakuimbia kwa kukufurahia. Anasema Kiingereza, the Lord in the midst of thee is mighty. Sema yupo. Sema ana nguvu, anajua kuokoa. Bwana msemi, anajua kubadilisha, anajua kuinua, anajua kugeuza mazingira. Yupo. Yupo. Hata urudi ukaambia vipima tena, nakwambia bado na huo ugonjwa. Yupo. Hata umwambie ambia, bado, anaambia bado yupo. Na kama alisema geuzi akili yake, yupo hapo. Aramashandarabakosa. No wonder alimwambia Musa, mimi ni nani? Niko ambaye niko. Yupo. Yupo. Yupo tunaye. Karamashanda rabakosa. That is trust in God. Namna tatu za kumtumaini Mungu. Unawezaje kumtumaini? Unawezaje kujifunza kumtumaini Mungu? Hapa nitamaliza chap chap. How to build trust in God. Nisaidie kuandika namna gani unaweza kujenga tumaini katika Mungu. Namna gani unaweza kujenga tumaini katika Mungu. Rekojila hasuvahandes. Namna gani unaweza kujenga tumaini katika Mungu? How to build your trust in God. Atakapokuambia ukienda kanisani umepoteza kazi, atakapokuambia toa rushwa hapa, atakapokuambia daktari ya kwamba hali ndo inazidi kuwa mbaya, atakapokuambia unaona kama vile ndo unaelekea pabaya zaidi. Namna gani unaweza kujenga tumaini katika Mungu? Moja, litafakari neno la Mungu na shuhuda za Biblia. That is one. Litafakari neno la Mungu na shuhuda za Biblia. Hiyo ndo namna ya kujenga tumaini katika Mungu. Kwa mfano, ukitafakari habari ya Daniel, ukitafakari habari ya wale vijana wa Kiebrania watatu, ukitafakari habari za Ibrahim baba yako, ukitafakari habari za wale watu, utajifunza namna ya kumtumaini Mungu. Hata wakati matukio ni kama hayaonekani, unajua yuko hapa. Kwa namna ya kujenga tumaini lako katika Mungu, tafakari, itafakari neno la Mungu, alafu zitafakari shuhuda za kibiblia. Wakati mwingine ziandike vizuri, zisome mpaka zimeingia kwenye moyo wako, mpaka zimekuwa ni tafakari ya moyo wako. Tafuta shuhuda za kina Daudi, shuhuda za kina Daniel, tafuta shuhuda za watu ambao walio kufanyia vitu vya ajabu kwenye Biblia. Zitafakari, zitakufundisha namna ya kumtumaini Mungu. Mbili, zijue tabia za Mungu kutokea kwenye majina ya Mungu. Zijue tabia za Mungu kutokea kwenye majina ya Mungu. Sasa hapo ndo uzito wa somo lipo, ndo umuhimu wa somo lipo. Zijue tabia za Mungu kutokea kwenye majina ya Mungu. Majina ya Mungu ya Biblia yamebeba tabia za Mungu. Ukitaka kuzijua tabia za Mungu, angalia majina ya Mungu. Alijitambulishaje kwenye Biblia wakati fulani? Kwa mfano, kuna wakati Mungu aliwahi kujitambulisha kama El Shaddai. Ukisoma El Shaddai maana yake God Almighty, all sufficient one. Nisikilize kwa makini, maana yake ukisema El Shaddai ni Mungu mwenye utoshelevu wote, mchungaji.
Kwa hiyo manake atakutosheleza na kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo ukiona majina ya Mungu utagundua ya kwamba hata unaposema kwa jina la Yesu jambo hili linafanikiwa, ujue unatangaza ya kwamba pana utoshelevu wa kutosha kwenye jambo hili kunifanikisha. Kwa mfano, kuna wakati Mungu alijiita kama Elyon, Most High, Supreme God. Ndio ambaye alikuwa juu ya ile sanamu ya Nebukadreza. Mnanipata eh? Siwasikia nyuma, mnanipata eh? Haya, kuna wakati aliitwa Elroi, God who sees me, God of seeing, my overseer. Eh? Elroi maanake ni Mungu ananitazama, he is watching over my life. Anajua mtego uko wapi na anafyatua mtego na anapita salama. Jehovah Jireh, the Lord will provide. Mungu atanipa. Ukiyajua majina ya Mungu na kuyatafakari vizuri, utaziona tabia za Mungu. Na utaona changamoto yako inaingia pale, unaitafutia jina moja tu la Mungu. Mungu atanipa katika hili pia. The Lord will provide. Ina maandiko yake, lakini I think na siku nitakuja kuwafundisha kitu. Jehovah Nissi, the Lord is my banner. Ni bendera yangu ya ushindi. Tafakari majina ya Mungu yamebeba tabia za Mungu. Jehovah Rapha, the Lord heals. Mungu anayeponya magonjwa. Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts, Mungu wa majeshi yake. Jehovah Shalom, the Lord our peace, Mungu ambaye ni amani yetu. Jehovah Shammah, the Lord is there, Mungu yuko hapo. Haleluya, haleluya. Kwa majina ya Mungu yamebeba tabia za Mungu. Ukiyajua manake umejua tabia za Mungu na umejua kabisa kwenye jambo hili atakutoa kwa namna gani. Tatu, zingatia sana unapoona mtu mwingine anatoa ushuhuda. Zingatia sana unapoona mtu mwingine anatoa ushuhuda. Na somo letu limeishia hapo leo. Zingatia sana unapoona mtu mwingine anatoa ushuhuda. Yaani ukiona mtu mwingine anatoa ushuhuda, inakuonyesha hivi Mungu wa mahali hapo anaweza kufanya mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo ukiona watu wametoa ushuhuda kwa habari ya meza ya Bwana, sasa wiki inayofuata leta matatizo yako yaunganishe na meza ya Bwana. Ni rahisi mno. Sasa hapo manake unaanza kusema hivi, kwa mfano hata kama mtu aliambiwa hivi ana HIV, akishiriki anaambia hivi, kwa damu hii umefutwa. Day one. Siku ya pili anasema hivi, Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu kwa damu hii damu yangu imefutwa. Mtu ana shida fulani hivi, ana ugonjwa fulani wa siri, kwa damu hii umekwenda. Haya, changamoto za kiuchumi, unasema uchumi na kukutanisha na damu ya Yesu. Anasema Mwalimu Mwakasege, damu ya Yesu ni msalaba wa Yesu katika mfumo wa chakula. Ndiyo, ni mwalimu alisema ni msalaba wa Yesu katika mfumo wa chakula. Kwa maana yake unapokula kile chakula unaula msalaba wa Yesu. Kwa angalia kwa msalaba wa Yesu mambo gani yalifanyika? Umaskini si ulishughulikiwa, afya ilishughulikiwa, eh? Kwa hiyo maana yake unaweza kushiriki masuala ya kiuchumi unaposhiriki meza ya Bwana. Kwa ukiona kuna jambo lilitokea unagundua, oh, kumbe Mungu wa mahali hapa kwenye meza ya Bwana pia anafanya hili jambo. Connect. Tafakari shuhuda. Kuna mtu amepata kitu? Nani amepata kitu leo? Msema yupo. Sijakusikia. Sijakusikia. Unaweza kuinuka eh? Nauliza kwenye maisha unaweza kuinuka? Unaweza kuwa mtu mkuu? Sijasikia. Unaweza kuwa mtu mkuu? Unaweza kufanya mambo makubwa? Hivi kuna siku labda Mungu wako anaweza kuabudiwa kama alivyoabudiwa Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego? Uko wenu kuna siku unaweza kujua kwamba umebeba Mungu wa kweli? Nahisi kama yuko mbali. Eh? Nauliza yupo kweli? Nauliza washirika, yupo kweli? Mungu wa kina Daniel yupo leo? Mungu wa kina Ibrahim yuko leo? Mungu anayefanya matasa wazae wakiwa na miaka 90. Hajasafiri? Nyosha mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu. Nena kwa lugha. Nisaidie kushika hiyo na kinanda. Malagada baraka. Imani inajengeka kwenye roho yako. I see. Thank you Holy Spirit of God. Nisaidie kumwabudu Bwana kwa maneno kinywa chako.